Kama Gonzi Rai, kwa kusema kweli, nafikiri nimeanza kazi hii ya siasa mwaka 1992 kama mjumbe wa Kinango, na nilitumika kwa kipindi cha muda wa miaka 5 na baadaye nikatoka 97 na nikarudi tena 2002, 2007 na 2013. Na 2017 mimi nilitoka na nimekuwa nje miaka 5. Baada ya kusikiza kilio cha watu wa Kinango, nilionelea ni vyema kwamba hali yoyote ile ni muhimu nirudi tena ili tujaribu kujenga ule usawa ambao tulikuwa tumeujenga huko nyuma, ambao kufikia hivi sasa unakosekana. Wananchi kufikia hivi sasa ni kana kwamba wanateseka, kana kwamba hawana kiongozi. Na ndio maana mimi baada ya kushauriwa kwamba nirudi katika siasa, nilikuwa nimeamua kwamba nipate kupumzika, kwa sababu mbali na yote nilikuwa ni shukrani kwangu kwa watu wa Kinango kwa sababu ya kunipa kutumika kwa muda wa miaka 20. Lakini baada ya kusikiza kile kilio na yale maneno yaliokuwa yakizungumzwa na zile shida ambazo zinaendelea kupatikana, nikaonelea kwamba nirudi kuwania kiti cha ubunge cha Kinango. Kwa hivyo masuala ya kwamba nilikuwa niende seneta ama niende wapi, hayo yalikuwa ni mawazo ya watu. Lakini mimi mwenyewe binafsi imani yangu ni kwamba nifanye kazi na mwananchi, kwa sababu huyu ndio mtu ambaye alinifanya kwamba mimi nirudi katika siasa. Mambo ya seneti ni mambo ambayo yanahusiana na mambo ya ugatuzi. Kwa hivyo hayo itakuwa mimi wakati wote niko mbali na wananchi, na ndio maana nikaamua kwamba nirudi Kinango kujaribu kuangalia yale ambayo tulikuwa tuyakamilishe. Kwa sababu katika muda wangu wa miaka 20 namshukuru Mwenyezi Mungu, uwezo alionipa na uwezo niliopewa na watu wa Kinango, niliweza kuyafanya yale ambayo niliweza kuyafanya, kwa sababu nakumbuka nikiichukua Kinango ilikuwa na tarafa moja na wilaya ilikuwa ni Kwale. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu kipindi changu cha kwanza ndipo niliweza kuigawanya Kinango ikawa na tarafa ya Samburu na Kinango, kile kipindi changu cha kwanza. Na baada ya kutoka bungeni nafikiri hakukuwa na lolote ambalo lilifanyika tena mpaka niliporudi 2002. Ninachojivunia ni kwamba hadi kufikia wakati wa kuondoka kwangu, nilipokuwa naichukua Kinango, shule za Kinango zilikuwa ni 58, zile primary schools zilikuwa ni 58. Hivi sasa tuko na shule 178. Secondary school zilikuwa ni 6, hivi sasa tuko na shule 26. Dispensaries zilikuwa ni 8, hivi sasa tuko na dispensary 36. Sasa mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mambo mengi ambayo walikuwa watu wa Kinango wakiyatarajia sana wayapate kutoka kwangu, niliweza kuyapata kwa muda wangu. Kwa hivyo hata wakati walipoamua kwamba mimi niende nipumzike, sikuwa na malalamishi na wao. Niliichukulia kwamba ni muda umefika na ni haki kwamba Kinango haikuandikiwa Gonzi Rai peke yake, mtu yote anaweza kwenda akatumika. Lakini baada ya kuingia kiongozi aliyeingia, naona kwamba alikwenda nje na yale mambo ambayo alikuwa watu wa Kinango wanayatarajia. Kwa hivyo vijana wakanifuata wakaniambia kwamba Mheshimiwa Gonzi Rai, tunakuomba radhi, tulikuwa tunaona kwamba tufanye mabadiliko kwa sababu tunahitaji kijana kuja kuongoza Kinango, lakini kazi ambayo imeendelea kwa muda wa miaka 5 ni kazi ambayo haionekani. Ikizidi watu wameteseka, watoto wengi walikosa kwenda shuleni kwa sababu ya kukosa msaada wa kibasari. Ndiposa nikafanya haya maamuzi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni muda wangu. Watu wa Vigurungani walipata maji ya mfereji kutoka Samburu. Kile kipindi changu cha kwanza maji niliyapata kutoka Samburu kwenda Vigurungani. Maji yalipatikana na moto pia nao tukajaribu kusambaza karibu kila sehemu, na nafikiri hata baada ya kuondoka kwangu hakuna mahali ambapo watu wamesaidika kupata moto tena, ni kana kwamba wanasubiri tena kurudi kwa Gonzi Rai. Kwa hivyo mimi nawaomba watu wa Kinango wakapate kuwa macho safari hii, kwa sababu wapinzani wetu hawana maneno ya kuzungumza. Kila wanapokwenda katika mikutano, kazi yao kubwa wanazungumza habari ya Gonzi Rai. Na Gonzi Rai sio Kinango. Kinango ni kitu tofauti na Gonzi Rai ni kitu tofauti. Badala ya kuwa waeleze sera, wao wanakwenda kuzungumza habari ya Gonzi Rai hivi, Gonzi Rai hivi. Sasa yale nayoona kama ambaye ni mambo ambayo wanazidi kuwapotosha wananchi. Kinachohitajika ni kitu gani ambacho umewafanyia watu wa Kinango na ni kitu gani unataka kuwafanyia watu wa Kinango. Hayo ndio masuala ambayo yamebakia. Manake nikitoka bungeni 2017 nilikuwa nimezifanya wilaya za Kinango kuwa mbili. Kulikuwa na wilaya ya Kinango na wilaya ya Samburu. Na kiongozi aliyekuja akaja akaiondoa wilaya ya Samburu. Lakini hivi sasa tumeregesha tena kwa sababu ya mambo ya siasa. Tuliwaambia kwamba hatuwezi kurudi katika siasa kama hii wilaya haiwezi kurudi. Kwa hivyo hivi sasa tunajivunia kwamba tuko na DC Samburu, tuko na DC na nio Kinango. Na nashukuru Mungu kwa sababu ile support ambayo naipata kwa ground, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Naona kwamba watu wa Kinango wamekata shauri kwamba nirudi Na mimi hata kama penginepo nilirudi, si kwamba penginepo nataka kwenda pale milele, la hasha. Niko tayari nikimaliza uchaguzi nipate kijana yoyote ambaye atakuwa yuko tayari, nifanye kazi na yeye kwa karibu na kumwonyesha matatizo ambayo yanawakumba watu wa Kinango, ili ikimalizika miaka 5 nitakuwa tayari mimi kuweza kuhand over kwa yule ambaye atakuwa amechaguliwa na wananchi kwamba huyu mpe support, zunguka naye, muelimishe kazi ya siasa, kwa sababu hii ndio imekuwa kama career yangu katika maisha yangu.